Kwa hiyo kumbe sisi mapadri tusisahau kweli jambo hilo. Makatekista wetu kama tumesema ni wasaidizi wetu wa karibu, ni watu muhimu, na wakati mwingine wanahangaika kwa sababu wako kati ya waumini na mapadri. Unaweza ukakuta analaumiwa na padri, hapo hapo analaumiwa na waumini tena. Unaona? Yupo tu basi na mwishowe anakuwa anang'ang'aa macho tu hata haelewi. Lakini na tungeelewa na sisi mazingira hayo, tungewarahisishia hata kazi, kwa sababu na wao wanajitahidi kuturahisishia kazi. Wanaturahisishia kazi kweli. Kwa hiyo makatekista nawaomba endeleeni na moyo huo huo, mjitahidi, mupende utume wenu na muufanye kwa moyo kweli wa dhati. Na sisi kama jimbo tunajaribu kweli kuboresha. Mwaka huu tulisema mapadri kila parokia ichangie ukarabati wa chuo chetu. Sasa hivi hatupati misaada kutoka kule nje, sisi wenyewe humu tuone tunaweza tukafanya namna gani. Naomba sana mapadri, Baba Nzungu, kwa sababu wewe ni mwenyekiti wa UMAWATA, kwenye makundi yenu humo mkumbushane, na mimi vile vile nitazidi kukumbusha. Wapo kweli ambao hawajatoa kabisa, wapo ambao wametoa. Mimi nawashukuru parokia hizo kwa kuliona jambo hilo. Tutajitahidi kuboresha ili makatekista wetu wanapoenda katika chuo kile waende wakakae vizuri. Pale mahali pawe mahali pa heshima, pa kupendeza, unaona? Kwa sababu unaweza ukatembelewa na mtu anakwambia nikaone chuo cha makatekista, ukaona aibu hata kumpeleka. Lakini kikiwa kizuri kweli inafurahisha. Sio tu kwamba tunakiboresha kwa majengo, tunakiboresha hata kwa namna ya ufundishaji. Nilitaka kumweleza mkurugenzi wa miito, ikiwezekana kila mwaka hawa vijana wanaokuja mwaka wa kichungaji mmoja aende pale akafundishe. Unaona, kila mwaka awepo kijana mseminari wa kwenda kufundisha pale, na aandaliwe kwamba wewe unaenda pale ukafundishe kitu gani. Hata kama hicho kitu kuna mwalimu pale, basi wataenda wakashirikiana naye ili wafundishe. Na pili, nimesema makatekista wote wafundishwe Kiingereza wote. Na Padri Sumbana, hili ni jambo muhimu kwa sababu kuna wanaita QT, eti QT wanafundishwa kwa mwaka mmoja, unafanya mtihani wa form 2. Hawa makatekista lazima waje wafanye mtihani huo wa form 2 wa Kiingereza na hesabu. Wakishindwa tunakuuliza wewe. Kwa sababu tangu niseme naona kama mnafanya fanya tu. Juzi kweli nilienda pale kwa makatekista wakafanya na debate kwa Kiingereza. Makatekista wetu wakawa wanafanya na debate ya Kiingereza. Basi mlifanya fanya walau na tunawapongeza. Lakini kweli lazima iwe serious kabisa. Yaani mkifika pale makatekista waambiwe speak English, na muwe mnawasaka wale wana katekista kuwekewa gunzi la mahindi shingoni, kwa sababu naongea Kiswahili, bila shaka mtaona aibu. Kwa hiyo itabidi muwe mnaongea kabisa Kiingereza. Kwa hiyo hilo padri ninaomba na hesabu wafundishwe hivyo vitu viwili, tuanzie hivyo viwili, huko mbeleni tutaona. Kuna mtu kufanya vizuri, baadaye tukasema basi afanye kabisa na mtihani wa form 4 na labda na mambo mengine na mengine huko. Lakini lengo letu ni kwamba tuwawezeshe makatekista, tuwavike nguvu za kuweza vile vile kuzikabili changamoto za leo.